Huenda ikawa ni habari njema kwa mashabiki wa Simba ambao wanauguza maumivu ya chama lao kutobolewa tundu moja na Kagera Sukari kwa mara ya tatu mfululizo katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ndiyo, Simba juzi ilinyuka bao 1-0 na kuendeleza uteja kwa wakatamiwa hao wa Bukoba, kwani katika duru la kwanza walichezea 2-1. Msimu uliopita walilala pia 1-0 mbele ya JPM. Wakijiandaa kuvana na Azam kesho Jumatatu, ukuta wa Simba umepata uheni baada ya beki wake Kisiki Paschal Wawa kurejea tena uwanjani kutoka katika majeruhi, huku akisema anamwachia Mungu ishu yake ya kusalia kikosini ama la wakati mkataba wake ukimalizika. Beki huyo amesema ameruhusiwa kufanya mazoezi peke yake kabla ya kuchanganyikana na wenzake, ikiwa ni ishara ya kupona jeraha lake la misuli alilolipata katika mechi ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya TP Mazembe ya DR Congo ambako alicheza kwa dakika 6 tu. Raia huyo wa Ivory Coast aliyesaini mkataba wa mwaka mmoja amesema alikuwa na hamu ya kuliwahi pambano la marudiano la Azam FC linalochezwa kesho Jumatatu, lakini imekuwa bahati mbaya kuhusu mustakabali wake kikosini, huku kukiwa na taarifa kwamba huenda akawa mmoja ya watakaotemwa katika kikosi hicho. Wawa amesema bado hajajua kwa vile mkataba wake unamalizika, kuna mazungumzo yanaendelea. Licha ya usajili wake kubezwa sana na mashabiki, lakini Wawa alikuwa gumzo ya mafanikio ya Simba katika mechi za Ligi Kuu Bara na ile ya Ligi ya Mabingwa Afrika walikokwamia robo fainali. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunajulikana kama Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.